Habari ya asubuhi, habari ya leo wapenzi wasikilizaji, karibuni sana kwenye chaneli yangu. My name is Rose Testimony au Madam Rose Testimony. Na kukaribisha katika chaneli yangu tuweze kuendelea kujifunza mambo mawili matatu kuhusu ufugaji wa kuku. Leo ni tarehe 31 kama sio tarehe 1, sijui, sina uhakika sana. Lakini leo ndo nimeingiza hawa Sasso 200. Nimewaingiza hawa wakati navuta gepu kusubiri broiler, kwa sababu broiler nimeambiwa wanakuja mwezi wa 7. Basi ili gepu nisikae tu hivi hivi, nimeamua kuwaingiza hawa Sasso ili mpaka broiler atakapofika tena mwezi wa 7 tarehe 20 na watakuwa wanakaribia miezi miwili. Kwa hiyo nitakuwa tayari nimeshafanya jambo, bila shaka nitakuwa nimepiga hatua. Hawa bwana Sasso wanapatikana huku kwetu kwa wingi. Ukiweka oda unapata, na wala hata ukai mwezi, zaidi wiki 2 ikichelewa sana. Lakini mara nyingi ni siku 7 tu unakuwa umeshapata vifaranga wako. Kwa hiyo karibuni sana. Hapa leo nimewapa vitamini yenye antibiotic Amilitis inaitwa, alafu nimewapa na glucose. Nimewapa na chakula kwa sababu nimeona wamechoka sana. Huwa wanashauri unawapa kwanza glucose, masaa mawili ndio unawapa chakula, lakini nimeona wamechoka sana na wengine wamekufa kwenye box. Nimeamua nipige dabo tu. Kwa hiyo wanakula na kunywa maji pia. Naona saizi spidi ya kunywa maji kidogo imepungua, wengi wamehamia kwenye chakula. Hapa saizi natakiwa niweke majiko ya moto. Sikuwa na uhakika sana wa kuvipokea leo, maana kulikuwa kuna mabadiliko kidogo ya ratiba, ndio maana sikujiandaa kivile. Lakini sio shida, majiko yanaandaliwa sasa, muda sio mrefu yataingizwa huko. Kikubwa ni chanjo tu. Na mimi hapa nimepokea, lakini tayari nimeshawapoteza wa nne. Wanne nimewapoteza kwenye boksi kwa sababu ya nafikiri kubanana na safari, lakini sio shida, wacha nipambane nao hawa. Trust me, hawa baada ya wiki utaona wamebadilika sana. Kwa hiyo leo tumeanza na vitamini ambayo ina antibiotic ndani, na pia tumeanza na glucose. Siku ya 7 nitawapa chanjo ya 3-1. Siku ya 14 nitawapa gombolo. Siku ya 21 nitawapa 3-1. Na siku ya 28 nitawapa gombolo, nitakuwa nimeshamaliza mchezo. Kwa hiyo twende pamoja na hawa alafu tuone. Mimi tayari nimeshajifunza kitu kati ya broiler na Sasso. Broiler wale ni wa kienyeji kabisa. Yaani broiler wale jamani, nilivyowaona mimi hawana tofauti sana na wa kienyeji. Yaani ni wa kienyeji kabisa. Kwa hiyo basi taratibu tunawatofautisha. Taratibu tunawatofautisha. Lakini pia nafikiri tofauti yao haitakuwa kubwa sana kwa sababu nao broiler wanakuwa sana. Nao wanakuwa sana. Kwa hiyo hapa nimewapatia chakula aina ya Silverland, na hivi vifaranga pia vinatoka huko huko Silverland. Unaona walivyojaa kwenye vyombo vya chakula. Namshukuru sana Mama Limu, alinisaidia haya mabeseni haya, kwa kweli yananiokoa sana. Maana vinginevyo hivi vibwete hivi vingekuwa vingi sana humu. Lakini sasa unaona kuna nafasi ya maji, kuna nafasi ya wao kucheza, kutembea. Kama hivi hawa ni Sasso. Na ni 160,000 pamoja na kusafirishiwa kila box. Hapa yako maboksi mawili, kwa hiyo wako 200. Wako 200. Tunaendelea. Karibuni sana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, maana tunafundishana. Hakuna aliyekamilika, tunafundishana. Karibuni.